Story nyingine ni kutoka kwake Dulla Makabila. Aha, kama tuna kumbukumbu nzuri kupitia tuzo za TMA, Makabila alipata tuzo ya mwimbaji bora wa Singeli, ukiachilia wale wasanii wengi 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 sana ambao walikuwa nominated, na Makabila alionyesha kuwa excited na tuzo ambayo aliipata, na kuna video ambayo aliitengeneza ya kuonesha like watu ambao walikuwa washindani wenzie ambao wanaimba mziki mmoja wa Singeli, nikimaanisha kina Meja Kunta, kina D Voice. Aliunganisha clip za wasanii wengi ambao walikuwa wakizungumza kwamba aha, Makabila bwana huyu sio kitu, mimi hawezi kunibeat na nini. Kwa Makabila alikuwa anaonyesha like bwana, nyinyi vitu vyote mlivyoviongea, lakini mimi ndo nimeibuka mshindi wa tuzo ya msanii bora wa Singeli. Na pale pale kwenye zile tuzo Makabila alionyesha action ya kumpigia bwana mganga wake, kwa sababu Makabila anahusishwa na masuala fulani hivi ya ushirikina na mwenyewe haua hakatai. Anasema kabisa bwana, mimi nimempigia babu, bwana babu kafanya hivi, babu kafanya vile, babu kafanya vile. Lakini leo kupitia mtandao wake wa Instagram bwana amewashangaza watu wengi na mashabiki kwa kuandika waraka wake ambao unaonesha kwamba Makabila kuna kitu amepigwa, yani kapata fundi mwenzie. Yes, huwa analalamika, Amina anasema kwamba hamna mtu ambaye anaweza akambeat, hamna mtu ambaye anaweza akafanya hivi, mganga wake sio muongo na nini. Lakini bwana Makabila ameonesha kwamba kuna mtu ambaye amemzidi nguvu, amemzidi uwezo. Akasema kwamba kuna watu wamenishindwa kimziki, walichokifanya ni kama wamenichezea. Kila nikifika studio hakuna ninachokifanya zaidi ya kupiga story tu na kuondoka bila kufanya chochote. Mashabiki zangu, naomba mnivumilie, nalifanyia kazi hili na soon nitawapatia, okay, na soon nitawapatia wimbo mpya, ila kiukweli hii vita ni kubwa sana. Kwa hiyo amewaomba mashabiki zake wamvumilie kwenye hichi kipindi kigumu, yuko analishughulikia hili swala la yeye kufika studio tu kukaa kupiga story, yeye imemkwaza, imemuuma. Sasa comments zimekuwa ni nyingi like wewe una mganga wako na unasema mganga wako sio muongo, imekuwaje hiki chuma kimekunasa Dulla, imekuwaje? Lakini kwa sababu amesema kwamba mganga wake, Amina amesema analishughulikia hili swala, kwa hiyo tuendelee kusubiri huo mshughulikio utaibuka na ngoma gani kutoka kwa Dulla Makabila.
Spotlight.